Changamoto, jaribio ya vitu mbalimbali katika afya. Katika afya wewe ni mshindi katika kila eneo. Ninazungumza juu ya mauti. Katika mauti, vifo, jua kabisa kwamba wewe ni mshindi katika kila eneo la nini? La maisha yako. Kwa hiyo kutembea kwako, kuongea kwako, kuwaza kwako, kuishi kwako, jua kwamba wewe ni mshindi katika kila eneo la maisha, yaani katika maisha haya na maisha yajayo. Ninapozungumzia maisha yajayo, maana yake hakuna dhambi, hakuna mchawi, hakuna mtu, hakuna jambo lolote linaloweza kukuzuia kumwona Mungu. Hakuna ufalme wowote, hakuna mtu yeyote anayeruhusiwa kukuzuia kuona ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu. Umenielewa? Sasa unatakiwa ujue kwanza, mtu yeyote ili aishi maisha ya ushindi, by the time lazima ajijue ya kwamba mimi ni mshindi. Sio kama unanielewa? Lazima ujijue kwamba mimi ni mshindi. Na ukijua kwamba wewe ni mshindi, automatic utaishi kama mshindi hapa duniani, utatembea kama mshindi hapa duniani, utawaza kama mshindi. Unajua vitu vingi ambavyo vinafanya watu wengi wanafeli kwenye maisha ni pale wanapokutana na changamoto nyingi, pale wanapokutana na magumu, pale wanapokumbana na magonjwa, pale wanapokumbwa na hofu za mauti. Pale pale unakuta kukiri kwao kunabadilika, kuzungumza kwao kunabadilika, kuona kwao kunabadilika. Mambo mengi yanayoua hatima za watu na maisha ya watu na ushindi wa watu ni aina nyingi ya changamoto wanazokumbana nazo, aina nyingi ya majaribio wanayokumbana nayo yanawafanya watu wengi wawaze kushindwa na hali. Mungu hawa watu alishawasuka kuwa washindi katika maisha haya. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 38, nisaidie kusoma.
Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba,
Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti.
wala mauti wala uzima,
Jambo la kwanza unaiwaza kufa. Biblia inasema wala mauti. Anapozungumzia wala, neno wala, yani maana yake ni kama kulidharau jambo, yani haiwezekani. Wala mauti,
wala uzima, wala malaika, wala wenye mamlaka, wala yaliyopo, wala yatakayo, wala wenye uwezo.
wala uzima, wala malaika, wala wenye mamlaka, wala yaliyopo, wala yatakayokuwepo, wala watu wenye uwezo. Yamkini unaweza ukaanza na watu wenye uwezo, watu wanaojiita viongozi wa serikali, watu wanaojiita wamiliki wa fedha, watu wanaojiita wamiliki wa mali, watu wanaojiita wamiliki wa vitu, watu wanaojiita wachawi, watu wanaojiita waganga, watu wanaojiita waaguzi, watu wanaojiita wapiga ramli, watu wanaojiita wa mizimu, wanaotembea na mizimu, watu wanaojiita watu wanaoshikilia ndumba, watu wanaojiita wao ni konki master. Biblia inasema wala wenye uwezo, ndio
39.
ndio, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini.
Wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe,
Sasa tunapozungumzia yaliyo juu, yao yako juu ya anga, juu ya kichwa chako, au yako juu ya mbingu, wala yako wapi, au yaliyoko chini, yao yako level moja na wewe, au chini ya miguu yako, au chini ya ardhi, au yoyote hayaruhusiwi kushinda. Ndio,
wala kiumbe kinginecho,
wala kiumbe kinginecho, awe ni mnyama, awe ni kiumbe jambazi, au kiumbe jitu, au kiumbe mtu yeyote ile anaitwa kwa jina la gaidi, au mtu yeyote yule ambaye ni kiumbe ambacho kinaweza kutishia amani yako. Biblia inasema wala, yani maana yake hakikuwezi wewe. Ndio,
chote hakitaweza kukutenga na upendo wa
chote hakitaweza kukutenga na upendo wa Mungu Baba. Mwambie mtu hakuna kitakachonitenga na upendo wa Mungu Baba. Mwambie jirani yako hakuna kitakachonitenga na upendo wa Mungu Baba. Nataka tuone upendo wa Mungu Baba ni upi sasa.
Kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Upendo wa Mungu Baba ni upi sasa? Kwa nini nisema kwamba lazima uishi maisha ya ushindi katika ulimwengu huu na ule ujao, katika dunia hii, katika maisha haya na yale yajayo? Kwa nini unatakiwa kuishi maisha ya ushindi? Kwa sababu gani? Kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10, Biblia inasemaje? Ndio, Biblia inasema hivi:
Mwivi
Mwivi haji ila
mwivi aji ili aibe na kuchinja na kuharibu.
na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
kisha wawe nao.
Yaangalia hapo mapenzi ya Mungu sasa. Umemwona shetani alivyo? Kazi yake ni kuja, ni kuiba, ni kuchinja, ni kuharibu. Sasa mapenzi ya Mungu ni haya: mimi Mungu nalikuja ili wawe na uzima wa leo, wa maisha haya, wawe na mafanikio. Tunapozungumzia uzima, tunazungumzia mafanikio, tunazungumzia ustawi, tunazungumzia umiliki, tunazungumzia utawala. Yesu anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, alafu kisha wawe nao tele. Maana ya tele ni daima, hakuna kuzuiliwa, hakuna mipaka. Maana yake hata kama ni maisha hayo ulionayo sasa hivi na maisha yajayo, unatakiwa kuishi maisha ya ushindi, kwa sababu mapenzi ya Mungu ni ili uwe na uzima kisha uwe nao tele, uwe na mafanikio kisha uwe nao tele, uwe na ustawi kisha uwe nao tele, uwe na umiliki kisha uwe nao tele, uwe na maongezeko kisha uwe nao tele, uwe na utawala kisha uwe nao tele. Utawale katika maisha haya, utawale katika maisha yajayo. Kwa mujibu wa kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 17 mstari wa 28, Biblia inasema kwamba kwa maana ndani yake yeye tunaishi, ndani yake yeye tunakwenda, ndani yake yeye tunao uhai wetu. Maana yake tunatawala katika Kristo Yesu. Hakuna chochote kile kinachoweza kututenga na upendo wa Mungu, kwa sababu sisi ndani ya Mungu tunaishi. Mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu ni ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu ni ili tuwe na ustawi kisha tuwe nao tele. Hayupo mtu anayeruhusiwa kushindana na wewe akashinda. Hakuna kitu kinachoruhusiwa kupigana na wewe kikashinda. Hakuna mtu anayeruhusiwa kushindana na wewe akashinda, kwa sababu wewe ndani ya Yesu Kristo unaishi, unakwenda, alafu nao uhai wako. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Warumi sura 8 mstari wa 37 ni kuthibitishia kwamba kwa nini wewe unatakiwa kuishi maisha ya ushindi katika maisha haya na yale yajayo. Mtu yeyote aliyeokoka, mtu yeyote anayejiita mcha Mungu, mtu yeyote yule anayeishi mapenzi ya Mungu, mtu yeyote anayekwenda na Mungu anatakiwa kuyaishi mapenzi haya. Mapenzi haya ni yapi? Ni kuishi maisha ya ushindi katika kila eneo la maisha yako. Ni kuishi maisha ya ushindi katika eneo la uchumi, katika eneo la ndoa, katika eneo la uzao, katika eneo la familia yako, kazi zako, biashara zako, maono yako, mipango yako, malengo yako. Hakuna unaporuhusiwa kuzuiwa, kwa sababu Mungu alikuja ili uwe na uzima kisha uwe nao tele.
Lakini katika mambo hayo yote
Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyefanyaje?
tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Aliyetupenda. Why? Mwivi aji ili aibe, alafu kuchinja na kuharibu. Kazi ya shetani ni kuchinja, ni kufanyaje? Ni kuharibu. Yeye Yesu anasemaje? Katika mambo haya yote tunashinda na zaidi ya kufanyaje? Ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Yamkini hata kama ungekuwa unapita kwenye dhoruba zipi, hata kama ungekuwa unapita kwenye changamoto za namna gani, Bwana ndiye mchungaji wako, utapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi atakulaza, kando ya maji ya utulivu atakuongoza, atakuisha nafsi yako na kuongoza. Ujapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, hutaogopa mabaya. Kwa sababu gani? Unarudi pale nyuma kidogo, anakwambia yeye anaiuisha nafsi yako na kufanyaje? Na kuongoza katika njia za haki. Katika njia za haki. Nifungue kitabu cha Zaburi sura ya 23, Mr. Paul.
Unaona? Katika njia za haki kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Alafu ujapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, anasemaje? Sitaogopa mabaya. Sitaogopa mabaya. Mabaya yapo kwa ajili ya kuimarisha wewe, yapo kwa ajili ya kusuka wewe. Jaribu unalolipitia lipo kwa ajili ya kutengeneza. Mungu atembeagi na watu goigoi. Mungu anatembea na watu miamba ambao wameshinda rohoni, wameshinda na wapi? Na mwilini. Umenielewa? Changamoto kitu ukaipiga ukaipunch out, tayari wewe ni mshindi. Alafu Mungu akikuangalia anajivunia. Why unataka kusemaje? Nenda kaangalie. Mungu aliwahi kumwambia mtu mmoja, akamwambia shetani ya kwamba je, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Moyo wangu unayependezwa naye, mtu mkamilifu. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, Pastor Mjuni nifungulie hapo. Anasema mtu mkamilifu, mtu mnyenyekevu, anayenicha, anayeuchukia uovu. Baada ya hapo shetani akataka kufanyaje? Kumjaribu. Alipomjaribu akagusa mali, akamwambia katika yote Mungu ametoa, Mungu ametoa, Mungu ametoa, Mungu ametoa, jina lake fanyeje? Lihimidiwe. Akapitia katika majaribu mengi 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 mengi, ikiwa ni kupoteza watoto, ikiwa ni kupoteza vitu vyote alivyokuwa ameshamiliki na kutawala, ikiwa ni kupoteza mke. Baada ya hapo alipomaliza kuyashinda, Biblia inasema hivi, Mungu akambariki, Mungu akamstawisha mtu yule, Mungu akamtukuza. Wala duniani hajawahi kutokea mtoto kama wa Ibrahimu, wa Ayubu. Yaani watoto waliokuja kuwazaa baada ya lile anguko, baada ya lile jaribio, hakuna mtoto aliyewahi kutokea mpaka atatokea mpaka sasa hivi. Yaani kama ni watoto warembo, hakuna mrembo aliyewahi kutokea duniani kama mtoto wa Ayubu. Kama ni mali, hakuna mtu atakayemiliki kama Ayubu. Hayupo. Kwa sababu gani? Baada ya hapo Mungu ndiye aliweka mkono wake, alama yake, kumthibitishia kwamba huyu ni mtoto wangu sasa. Na ndio maana anasema kwamba nijapopita katika moto, nijapopita katika majaribu, nitakuwa kama dhahabu inayopitishwa katika moto mwingi. Mwisho wa siku nitatoka nang'aa kama nini? Kama dhahabu. Maana yake ninapopita katika changamoto, changamoto zinaisaidia kunishepu, kunitengeneza, kuniweka vizuri. Hata hili bati ukija kuangalia ratio zake zinazotengeneza bati, ukiziangalia ndugu yangu, vile zinavyofanana huwezi kutamani. Shaba au chuma vile ilivyo inayotengeneza bati inavyokuwa, huwezi kuitamani wala huwezi kujua kama ni shaba au ni chuma hii ndio inayotengeneza bati. Wakati inatengenezwa inapita kwenye vyuma vyombo vilivyoandaliwa kwa ajili ya kutengeneza migongo, kuishape, kutengeneza bati, alafu bati lije lipitishwe kwenye mashine, mashine ianze kutengeneza ile migongo yake. Unakuta ni mchakato mkubwa. Ila ukija kulikuta bati liko sehemu linauzwa, unasema nataka hilo bati lililonyooka zuri zuri, ili limepinda pinda staki. Ila wakati linatengenezwa sasa, ndugu yangu, kunyooshwa kama unavyotaka liwe limenyooshwa, ndugu yangu, mchakato wake sio wa kitoto. Dhahabu wakati inapatikana unakuta inachimbwa chini ya ardhi, inatolewa kwenye mawe, mawe yanasagwa, yanawekwa, yanakuwa tope kabisa. Tope lile linaoshwa, linawekwa kwenye maji, linaoshwa kwenye juu ya turubai, juu ya turubai, turubai wameweka taulo, taulo lile nywele zake zinahusika kukusanya zile dhahabu. Dhahabu inamaliza kukusanywa kwenye tope, inawekwa udongo, kwenye udongo ule unawekwa kwenye mercury, mercury inachakata, inamaliza, inaikusanya dhahabu, dhahabu inakamuliwa, inanyongwa, inanyongwa, inabinywa na kubinywa kwenye kitambaa, inamaliza, inatoka hapo. Ujue dhahabu inachomewa kwenye rezila. Rezila unaijua? Zile nani za sigara. Inawekwa mle, inanyongwa, inakamuliwa, ikimaliza ndio anakuja kuichukua kuweka kwenye moto. Inachomwa. Baada hapo ndio inatoka inang'aa. Wakati ikiwa kwenye kifaa cha kabla haijaingizwa kwenye moto, huwezi kuitambua kama ni dhahabu, inakuwa inafanana na shaba. Ile kisha chomwa inatoka inang'aa, ndio nasema ndio dhahabu hii, ndio hiyo hiyo, ila mchakato wake sio wa kitoto. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anataka kuishi maisha ya ushindi hauwezi kukwepa mchakato. Mtu yeyote anayeishi maisha mafanikio lazima mchakato uwepo. Mchakato wa kwanza kwa mtu aliyeokoka ni kuamua kuambatana na Mungu 100%. Kuna wakati unaambatana na Mungu, kuna vitu vyako lazima uvikatae kwa ajili ya Mungu.
Kuna vitu ambavyo moyo wako utavipenda, lazima uvikatae kwa ajili ya Mungu. Kuna vitu ambavyo moyo wako utavifurahia, ila kwa sababu ya Mungu lazima uvikatae, ili uweze kuambatana na nini? Na Mungu, ili uweze kwenda na Mungu. Alafu huyo Mungu ndo asimame upande wako, kuwa mshindi wako, kuwa msaada wako. Na kwa sababu hiyo, kisha kuwa na Mungu 100%, kushindwa kwenye maisha yako mwiko, kufeli kwenye maisha yako mwiko. Ninasema hivi, ukiwa na Mungu 100%, kushindwa kwenye maisha haya ni mwiko. Nenda kaangalie mtu yeyote yule ambaye yuko anashindana na kanisa, yuko anapigana na Mungu, mchunguze sana. Mwezi wa 8, sio mwezi wa 8 huu, alafu utasikia kitakacholipuka, utasikia kitakachotokea mwezi wa 8, mwezi wa 8 tunaoingia. Damu nyingi zitaonekana, vifo vitaonekana, alafu sio vya watu wema, watu wabaya, watu wabaya vitaonekana, na kila mmoja atashuhudia hili. Kwa sababu gani? Hakuna aliyewahi kushindana na mkono wa Mungu akashinda, hayupo na hata kuwepo, na atakayelipa kisasi ni Mungu mwenyewe. Mtu yeyote anayeshindana na Mungu, Mungu simama kumshindia, Mungu simama kumpigania, Mungu simama kumuonekania. Kwa hiyo ukiwa na Mungu 100%, wewe haugusiki. Mwambie jirani yangu, mimi sigusiki, mimi sigusiki, mimi sishikiki, mimi ni moto, ni moto ulao, simba wa kabila la Yuda, ninaunguruma kwenye mipaka yangu. Kwa sababu gani? Yeye aliyeko ndani yangu ni mkuu sana kuliko wote walioko katika dunia hii. Wao wenye vyeo hawataweza kutenga na upendo wa Mungu Baba, hawataweza kuondoa kwenye mfumo wa Mungu Baba, kwenye mapenzi ya Mungu Baba. Mapenzi ya Mungu Baba ni yapi? Tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Haleluya! Sasa lazima ukae chini ujue katika kutembea kwako, kuwaza kwako, kuongea kwako, kufikiri kwako, fikiri kwa namna hii: mimi ni mshindi. Nikamatie kitabu cha Zaburi cha Zaburi, nisome hiyo Zaburi 23, endelea mstari wa 4. Resandarabakoria.
Naam, nijapopita kati ya bonde,
Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya.
sitaogopa mabaya, maana wewe,
Kupita ni lazima. Mtu yeyote yule anayetaka kufanikiwa kuishi maisha ya ushindi, maisha ya baraka, maisha ya ustawi, moto ni lazima upite. Bonde la uvuli wa mauti lazima ufanyeje? Upite. Mimi nakuhakikishia, ni mchungaji ninayesema ukweli, hakuna atakayetaka maisha mazuri ya baraka bila kupita katika bonde la uvuli wa nini? Wa mauti. Maana yake hakuna mtu atakayegoma kupita kwenye bonde la mchakato. Umenielewa? Kwa hiyo usikwepe mchakato. Wakati uko kwenye mchakato, kubali kuchakatwa na mchakato huo. Wewe unapita. Habari njema ni kwamba unafanyaje? Unapita, haufii kwenye mchakato. Mwambie jirani yako, mimi sifii kwenye mchakato mpaka nione hatima yangu ya baraka, mpaka nione hatima yangu ya mafanikio, mpaka nione hatima yangu ya ustawi, mpaka nimiliki miliki zangu. Haleluya kabisa. Sasa anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
kwa maana wewe upo pamoja na gongo lako na fimbo yako kufariji.
Havikufariji tu kwa sababu yuko pamoja na wewe. Unahitaji utembee na vitu vya Mungu na baraka za Mungu, urithi vya Mungu. Lazima ukubali kutembea na nani? Na Mungu. Ukubali awe pamoja na wewe. Ukitembea pamoja na yeye, maisha ya ushindi ni lazima. Lazima ushinde kwenye uchumi, lazima ushinde kwenye ndoa, ushinde kwenye afya, ushinde katika kila eneo la maisha yako. Mwambie jirani yako, marufuku kuwa maskini, marufuku kuwa maskini, marufuku kuwa mhitaji kwa jina la Yesu, kwa sababu aliyeko ndani yetu ni mkuu sana kuliko aliyeko katika dunia hii. Kufanikiwa ni lazima. Anasema kwamba gongo lake na fimbo yako vinafanyaje? Vinakufariji. Alafu baada ya hapo, waandaa meza mbele yangu.
Waandaa meza mbele ya machoni pa watesi.
Unajua nini maana ya meza? Sio meza zile za mbao ndio umewekewa pale. Meza hii unayoandaliwa ni meza ya mafanikio. Mwambie jirani yako, nimeandaliwa meza ya mafanikio. Nimeandaliwa meza ya ustawi. Nimeandaliwa meza ya umiliki. Mwambie adui yako, Ya kwamba mimi, adui yetu ni shetani mkubwa. Kwa hiyo mimi nimeandaliwa meza ya mafanikio. Mimi nimeandaliwa meza ya ustawi. Mimi ni mtawala juu yako. Ninatawala katika uzima, ninatawala katika afya, ninatawala katika utakatifu, ninatawala katika mali, ninastawi kwa jina la Yesu. Sizuiliki. Ndivyo ilivyo. Anasema unaandaa meza yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu.
Machoni pa watesi umenipaka mafuta kichwani.
Mafuta ni nini? Ni neema, ni kibali, ni upendeleo, ni nguvu, ni heshima, ni utukufu. Mwambie mimi dharau sio fungu langu, dharau sio fungu langu. Mimi nimeumbwa kwa ajili ya kustawi na kufanikiwa. Haijalishi mazingira yanayonizunguka, mimi ninapita, ninashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyenipenda, kwa sababu ameandaa meza yangu mbele yangu machoni pa watesi wangu, amenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu cha mafanikio, cha ustawi, cha umiliki, cha afya kimefurika kwa jina la Yesu Kristo. Ndivyo ilivyo. Alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Haleluya. Sasa anasema kikombe changu kimefanyaje? Kimefurika. Ndio.
Hakika wema na fadhili
Hakika wema na fadhili vitanifuata.
zitanifuata siku zote.
Ni nani hapa ambaye anapata wema na fadhili? Wema na fadhili vinakufuata. Haleluya.
Amen.
Kila mmoja aliyeokoka unatakiwa kufuata wema na fadhili. Wema na fadhili zinatakiwa zifanyeje? Zikufuate. Haya, automatic unashangaa mtu anasema mimi nimekuja nimeleta sadaka yangu hii hapa. Mimi nimekuja nataka kununua hiki hapa. Mimi nimekuja nimeona unauza kitu fulani, niuzie. Biashara, nimesikia biashara yako duka fulani liko sehemu fulani. Mimi nataka kuwa mteja wako. Ni sehemu gani? Nitaleta na wateja watu wengine. Anageuka kuwa wema wako. Hata adui yako mwenyewe anakuja kununua vitu kwenye duka lako, kwenye kampuni lako, kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako wakati wa kuwa chini umeisha. Mwambie jirani yako wakati wa kuwa chini umeisha. Mimi ni yule niliyeinuliwa na Mungu. Mimi ni yule niliyetukuzwa na Mungu. Hakuna awezaye kunishusha. Amesema akibariki, amebariki kweli. Akiinua, ameinua kweli. Siwezi kuishi maisha ya kushindwa na maisha ya kufeli, kwa sababu mimi ni mshindi. Nimezaliwa kwa kizazi hiki kumdhihirisha Mungu katika kila eneo la watu walioshinda kwa jina la Yesu. Haleluya. Kitabu wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu,
Nami nitakaa nyumbani
nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
milele.
Amina. Yaani fungu la maisha yako ni kaa nyumbani mwa Bwana. Hadi ukitaka ufanikiwe, kaa nyumbani mwa Bwana. Ukitaka ustawi, kaa nyumbani mwa Bwana. Ukitaka uzidi kuishi maisha ya ushindi, kaa nyumbani mwa Bwana. Siri ya mafanikio ni kukaa nyumbani mwa Bwana na kutafakari uzuri wake na wema wake, ni kutokutoka kwenye mstari, ni kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi, dhidi ya uovu. Watu wengi wanafeli kwenye maisha kwa sababu wanakumbatia vitu vinyonge, na vitu vinyonge, kitu kikubwa sana cha kwanza kinyonge na dhaifu ni dhambi. Dhambi ni mchawi wa hatima. Dhambi ni adui wa hatima. Dhambi ni adui wa ustawi. Dhambi ni adui wa mafanikio. Dhambi ni adui wa ukuu. Dhambi ni adui wa heshima. Dhambi inaweza kumbadilishia mtu jina. Mtu alikuwa mtakatifu akaitwa chakudoa, akaitwa mdangaji, akaitwa maraya, akaitwa mzinzi, akaitwa kahaba, akaitwa mrarushwa, akaitwa mrangada, akaitwa muuaji, akaitwa majina yote machafu unayojua, akaitwa mlevi, akaitwa chakaora. Kwa sababu gani? Ameikumbatia nini? Dhambi. Kwa hiyo dhambi ni mbaya kwenye maisha yako. Mwambie jirani yako, usikumbatie dhambi. Usikumbatie dhambi. Mwambie kwa ukali, mwambie usikumbatie dhambi.
Dhambi ni adui wa hatima yako. Haleluya. Kitabu cha Warumi sura 8 mstari wa 31. Warumi sura 8 mstari wa 31. Bado tunaendelea maisha ya ushindi katika kila eneo. Maisha ya ushindi katika kila eneo. Unanisikiliza ukiwa nyumbani, ukiwa hotelini, ukiwa uko kokote kule utakapokuwa, unayefuatilia live. Maisha ya ushindi katika kila eneo. Kama ni mgonjwa nakwambia, hata kama uko hospitali unanifuatilia ukiwa hospitalini, nakwambia hivi, utanyanyuka baada ya hapa. Na kuthibitishia katika hili, baada hapo utanyanyuka kitandani. Kitabu cha Warumi sura ya 31, sura ya 8 mstari wa 31. Nisome hapa.
Basi tuseme nini juu ya hayo?
Basi tuseme nini juu ya hayo?
Mungu akiwapo upande wetu,
Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
nani aliye juu yetu?
Tunaishi maisha ya ushindi katika kila eneo kwa sababu Mungu yuko upande wetu. Nimesema hivi, tunaishi maisha ya ushindi katika kila eneo kwa sababu Mungu yuko upande wetu. Pointi ya pili, tunaishi maisha ya ushindi katika kila eneo la maisha yetu kwa sababu tunaye Mungu aliyeshinda kifo, dhambi na mauti. Unanielewa? Ungekuwa umeshaandika. Nimesema hivi, tunaishi maisha ya ushindi katika kila eneo la maisha yetu kwa sababu tunaye Mungu katika maisha yetu. Jambo la pili, nimesema tunaishi maisha ya ushindi katika kila eneo kwa sababu tunaye Mungu aliyeshinda kifo, dhambi na nini na mauti. Kwa sababu hiyo, kifo hakiruhusiwi kutawala juu ya mtu aliyeokoka. Mauti hairuhusiwi kutawala juu ya mtu aliyeokoka. Dhambi hairuhusiwi kutawala juu ya mtu aliyeokoka. Hivyo vitu vyote viko chini ya miguu yetu, na ndio maana Biblia inasema kwamba na Mungu wa amani atamseta ibilisi chini ya miguu yetu upesi. Huyu dada sijui hapa, kimbia haraka. Huyu dada alikuja Jumatano, huyu hapa akiwa amevimba uso wote huu, macho hayo yote yamevimba, yamejaa. Humu kote unamwona amevimba, hii yote alikuwa amevimba, miguu yote imevimba. Ameenda hospitalini akaambiwa sijui madawa, mwili sijui umekwaje kwaje, wamepima kwanza hawaoni ugonjwa. Baada hapo akamwambia sijui figo, baada hapo sijui akamwambia madudu mengi mengi, magonjwa yasiyoeleweka. Akawaambia watu ngoja niende kwa nabii wangu. Akafunga safari akaja. Alipofika hapa alikuta sijui nilikuwa kanisani, sijui nilikuwa hapa, nilikuwa nimekaa hapa madhabahuni. Nikamwona huyo anakuja. Amevimba macho, mwili humu amejaa. Mtu akimwangalia anasema amenenepa, ila alikuwa amevimba. Huyo hapa. Ilikuwa ni siku gani? Jumatano. Nikamwambia hivi, alikuta anafundisha hili somo. Nikamwambia baada hapo nilianza kufundisha hili somo Alhamisi. Nikafundisha nikamwambia wewe sio mgonjwa. Shida ni kwamba haujajua ya kwamba Yesu alikufa msalabani juu yako. Una Mungu wa aina gani? Unatakiwa kuambatana na Mungu wa aina gani? Unatakiwa kutembea na Mungu wa aina gani? Wakamwambia sisi itabidi ufanye haraka, utafute hela, upate madawa, mavidonge ya nini ya figo, aanze kutibiwa. Baada hapo akatoka hapo akaenda kwenye hospitali nyingine, vile vile wakamfanyia check up, lakini mwisho wa siku anapoangalia anaona mwisho wa siku tatizo ni la nini? Ni la figo. Nikamwambia hauna tatizo la figo wala cha nini. Alivyotoka hapa Alhamisi, Ijumaa alivyoenda tena kufanya check up, wakaangalia hawaoni ugonjwa. Baada ya hapo akaja, mnavyomuona sasa hivi, mnamuona amevimba huyu. Alikuwa amevimba, alafu alikuwa hawezi kuongea hata kwa sauti. Sasa nilikuwa inakuwa ni shida, hata kuongea naye alikuwa asikii. Unamuongelesha vipi? Vipi? Unasema yupo. Lakini sasa hivi mnamuona mpaka kapendeza na nywele kaweka vizuri. Haleluya. Yesu ni Bwana, ndivyo anavyofanya kazi. Figo. Sasa nini ninachokumaanisha? Maisha ya ushindi katika kila eneo ni wajibu kwa kila mshirika, ni kwa mtu aliyeokoka, ni haki kwa kila mtu anayemcha Mungu. Hakuwa anatembea hivi. Akamwambia nenda mtume wako akupe mafuta, akupe maji. Kaambia mimi siuzi maji, siuzi mafuta.
Labda kama ukileta maji ni ya kwako tu, niyaombee tu. Ila sema mimi nikupe maji, sikupi. Nikamwombea, ninaye Yesu, pokea, nenda huko kapone. Huyu hapa sema na nguvu. Issue ni nini? Amua kuambatana na Yesu. Isiwepo kazi itakayokutenganisha na upendo wa Mungu. Mungu awe rafiki yako. Kwa nini watu wengi wanafeli kwenye maisha? Wanauchukua upendo wa Mungu, wanauondoa kwenye maisha yao. Wanavichukua vitu visivyofaa, wanavifanya kuwa vya kwanza kwenye maisha yao. Na ndio maana watu wanaanza kuhangaika. Ndio maana watu wanaanza kupata shida. Sasa mkumbatie Mungu, mng'ang'anie Mungu, mshikilie Mungu, gandamana na Mungu. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Kwa hiyo ushindi wetu unaamuliwa na nani? Na Mungu tuliye naye. Ushindi wako unaamuliwa na Mungu uliye naye. Umenielewa? Umenielewa? Iwe ni kwenye eneo la uchumi, iwe ni kwenye eneo la ndoa, iwe ni kwenye eneo la kazi, iwe ni kwenye eneo la biashara, mafanikio yako yanaamriwa na Mungu uliye naye. Naomba nielezee kwa habari ya mafanikio, na maana nazungumzia neno mafanikio, naona mtu anielewe. Andika maana ya mafanikio. Mtu yeyote ambaye ana gari, ana nyumba, ila hana ndoa, hajafanikiwa. Yaani hata kama ni tajiri, ana magari, ana majumba, nataka nikuelezea alafu baada ya kukupa maana ndoa. Hata kama ni tajiri, ana magari, ana majengo, ana majumba, ana viwanja, ana viwanda, ana kila kitu, kama hana ndoa, mtu huyo hajafanikiwa. Mtu yeyote ambaye ana mke, ana watoto, ana magari, ana majumba, ana viwanja, ana kila kitu kinachohusiana na fedha, ila hana afya kamilifu ya kiungu, hajafanikiwa. Maana yake anateswa na magonjwa, huyu mtu hajafanikiwa. Mtu yeyote yule ambaye yeye ana magari, ana majumba, ana mali, ana fedha, ana afya, ana kila kitu, ila hana Mungu, hajafanikiwa. Mtu yeyote aliyefanikiwa ni mtu ambaye ana Mungu na anavyo vyote, yule mtu amefanikiwa. Kwa hiyo kufanikiwa kwa kwanza ni kuwa na Mungu, na Mungu akakupa vitu vyake. Haleluya! Mafanikio ya kwanza ni kuwa na Mungu, na Mungu huyu akakupa vitu vyake. Yeye amesemaje? Sisi ni warithi warithio ahadi za Mungu pamoja na nani? Na Kristo Yesu. Kwa hiyo mali na magari na majumba, jumlisha viwanja, jumlisha fedha, jumlisha kila kitu, na Mungu ndani yetu, na Mungu katika maisha yetu, sisi tumefanikiwa. Ukifanikiwa kuwa na hivyo na afya yako iko kamilifu kabisa, uko na Mungu, una fedha, una magari, una majumba na kila kitu, na Mungu wako uko naye, unatembea naye, wewe na Mungu ni marafiki. Wewe ni tajiri, wewe umefanikiwa. Sasa hata kama hujafikia, haujaoa, ila Mungu uko naye, mafanikio umeanza kuyaendea, wewe umefanikiwa. Fanikio la kwanza ni kuwa na Mungu kwenye maisha. Ukimpata Mungu umepata vyote, kwa sababu ukiwa na Mungu unavyo vya Mungu. Anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii watafanyaje? Wataniona. Kwenye eneo la uchumi wataniona, kwenye eneo la ndoa wataniona, kwenye eneo la kazi wataniona, kwenye eneo la mafanikio wataniona, kwenye eneo la umiliki wataniona, kwenye eneo la afya wataniona. Nikamatie kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 7. Mathayo sura ya 15 na ule mstari wa 7. Mathayo 15 na ule mstari wa ngapi? Wa 7. Biblia inasemaje?
Enyi wanafiki,
Mathayo. Sorry, nimesema Mathayo, Yohana. Yohana sura ya 15 mstari wa 7. Yohana sura ya 15.
Ninyi mkikaa ndani yangu
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu.
na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo.
Jiulize swali. Wewe ukikaa ndani ya Mungu na Mungu atakaa ndani yako, Omba lolote utakalo nao utapewa.
nanyi mtapewa.
Hebu jiulize, piga picha. Ulishawahi kufikiri kwa namna hiyo? Ila ili uombe chochote kile upewe, lazima ukubali ukae ndani ya Mungu na maneno ya Mungu yakae ndani. Sheria hii uitafakari mchana na nini na usiku, yaani sheria hiyo ndio iwapendezayo, nao waitafakari mchana na usiku. Neno la Mungu, mapenzi ya Mungu. Mwambie jirani yako, ili uishi maisha ya ushindi, kubali kuambatana na Mungu 100%. Yeye awe wa kwanza, kazi zako zifuate. Yeye awe wa kwanza, familia yako ifuate. Yeye awe wa kwanza, malengo yako yafuate. Huyu alitaka kufa kwa sababu ya kwenda kuuguza ndugu zake. Alipoenda kuuguza kina mama mdogo, kina baba mdogo, akamaliza muda mrefu hajakanyaga kanisani, hajajenga ushirika wake mzuri na Mungu. Wakasema sisi tunaowaga kwenu tunakufuata na wewe. Sasa ndo wale wanaouguzwa ndo wakaanza, mbona unavimba? Mbona unajaa? Mbona unakuwa hivi? Na anashtuka. Mimi sijui. Wanamwangalia, anaangalia migusa ndo anaanza kujiona anaisha, anajaa. Kile kinachowanyongaga wa kwao kilikuwa na yeye kinaanza kumfuata, kinaanza kumfuata, kinaanza kumfuata. Alipofika kwenye eneo la uzima, alipokutana na Yesu, alipokutana na neno la Mungu, neno la uhai, likampa uhai, likampa uzima. Ndio maana Biblia inasema kwamba ikiwa Roho yule yule aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, naye ataihuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufanyaje, ya kufa. Huyo Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Siniambia kwamba figo zimefeli, figo zimekufa, figo zimekuaje? Zimekuaje? Za nani? Za Roho Mtakatifu? Za Yesu? Labda kama umetoka kwa Yesu, kama umetoka kwa Mungu. Na alikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Unaona mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako? Yesu Kristo alikuja ili uwe na uzima kisha uwe nao tele, na akakupa garantia, akakwambia hivi, lolote lile utakalomuomba kwa jina lake na Baba mbinguni atakupa. Haya, kana makori. Wangapi hapa waliopendelewa na Yesu? Kama umependelewa na Yesu, mshangilie Bwana Yesu. Nikamatie kitabu cha Yohana sura 15 mstari wa 7. Yohana 16, sorry, 16 23 na 24. Kwa nini unatakiwa kuishi maisha ya ushindi? Yaani wewe unatakiwa kufanikiwa, ukastawi, ukaongezeka, ukapanuka. Hauruhusiwi kuteswa na magonjwa. Ninarudia tena, hauruhusiwi kuteswa na magonjwa. Adui wa maisha ya mtu wa kwanza ni magonjwa. Wewe siku unasema umefanikiwa, unaumwa halafu ukawa na raha kwenye maisha, ukawa na amani kwenye maisha, ukafanikiwa. Mtu yeyote ambaye ana nguvu, ana uzima na ana Mungu ndani yake, mpe muda, hata kama ni maskini leo, kesho ni tajiri. Kwa sababu maskini sio ukosefu wa fedha. Umaskini ni ukosefu wa akili, ni ukosefu wa taarifa sahihi juu ya mafanikio. Kwa hiyo area inayokuzunguka ya kutokuwa na fedha leo sio kwamba itaamua kutokuwa na fedha kesho. Hapana, wewe ni tajiri. Mgeukie jirani yako, mwambie wewe umefanikiwa kwa jina la Yesu. Wewe umefanikiwa kwa jina la Yesu. Umefanikiwa kwa jina la Yesu. Hayo ndo maisha yetu, ndizo level zetu, ndivyo viwango vyetu. Tunafanikiwa tutokako, tunafanikiwa tuingiako, tunabarikiwa mjini, tunabarikiwa vijijini, mashambani, kokote kule, maongeo ya mifugo yetu, kote huko kufanikiwa ni lazima. Mwambie jirani yako kufanikiwa ni lazima. Hata kama walikusema mangapi, leo nipo kukwambia kwamba mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, kufanikiwa ni lazima. Yesu anasema hivi, kila walitendalo litafanikiwa. Umeshapata? Soma.
Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote.
Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Cheki, hiyo ni access Mungu ameshakupa. Kwa nini unatakiwa kufanikiwa? Yaani kwa Mungu hauna haja kuuliza neno lolote. Ndio.
Amini amini nawaambia,
Amini amini nawaambia, Mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu.
Mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina.
Yaani Mungu alishasema, Yesu alishasema kwamba hauna haja ya kumuuliza kitu chochote kutoka kwake. Yaani wewe hauna haja ya kumuuliza Mungu kitu chochote kutoka kwake. Yeye ameshatoa access. Access ni ipi? Utaniomba lolote utakaloniomba na mimi nitafanyaje? Nitakupa. Umenielewa? Hizo ndio level zako. Sio Mama Mariamu nipe hiki. Hakuna. Ni Bwana Yesu, katika jina lako ninataka hiki, anakupa. Umenielewa? Yesu amesema chochote kile tutakachomuomba kwa jina lake Baba mbinguni atafanyaje? Atatupa. Niangalizie tena nikuongezee kitabu kingine. Kwani unatakiwa kuishi maisha ya ushindi. Mstari wa 24.
Hata sasa hamkuomba neno
Hata sasa hamkuomba neno. Unajua kwani watu hawafanikiwi, watu waliokoka? Hata sasa, yani jibu lao ni hata sasa hawakufanyaje? Hawakuomba neno. Ndio.
kwa jina langu.
Kwa jina la Yesu.
Ombeni nanyi mtapata,
Ombeni nanyi mtapata.
furaha yenu iwe timilifu.
Furaha yenu iwe timilifu. Cheki, sikiliza mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Angalia mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Furaha ya Mungu ni kwamba uombe lolote unalotaka, alafu atakupa. Kuanzia leo una sababu ya kuomba maombi yasiyokuwa na majibu. Ninakuuliza swali, unayo sababu ya kuomba maombi yasiyokuwa na majibu? Lazima uombe ujibiwe ukishajua kabisa kwamba ni wajibu wa Mungu kushughulika kwa habari ya maisha yako kwa kila kitu unachomuomba. Haleluya! Kwa hiyo kila tunachomuomba Mungu lazima tupate, kwa sababu yeye mwenyewe ameshasema marufuku kuanzia leo kuomba maombi na usijibiwe. Jambo la tatu linalotufanya tuishi maisha ya ushindi katika kila eneo ni kwa sababu tumeshakabidhiwa mamlaka ya Mungu hapa duniani, tukitawala duniani na kutawala mbinguni. Tumeshakabidhiwa mamlaka hapa duniani, tunatawala hapa duniani na tunatawala wapi? Mbinguni. Tumeshakabidhiwa mamlaka sisi, yani wewe hapo umeshakabidhiwa mamlaka hapa duniani, utatawala hapa duniani, utatawala na mbinguni. Kwa mujibu wa kitabu gani? Mathayo sura 18:18. Mathayo 18:18.
Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga
Amina, naambieni, yoyote mtakayoyafunga.
duniani.
Hii ni mamlaka Mungu ameshakabidhi baba yangu, mama yangu, kijana mwenzangu. Wewe unanifuatilia Facebook, unanifuatilia YouTube, unanifuatilia Instagram, TikTok. Ni hivi, Mungu ameshakupa mamlaka. Lolote utakalolifunga duniani, mbingu hazina majibu nalo, hazina maswali nalo. Kwa nini umefunga mwanetu? Hapana, ayaka makoria. Ni mwanadamu anaenda ovyo ovyo, anaenda kinyume na utaratibu, anaenda kinyume na tamaduni. Tunafunga yake kwa jina la Yesu. Tunakufunga, tunakunyonga, tunakufyekelea mbali na mahali pako hapataonekana kwa jina la Yesu. Mwezi wa 8 Bwana anajitwalia utukufu resandarabakoria kwa kanisa lake. Hakuna aliye juu wala aliyeko katika chini, aliye kuzimu, anayejitambulisha kama mwamba, anayejitambulisha kama mwenye cheo, atakayepata nafasi, atakayeshinda, ashindeni mwanakondoo wa Bwana kwa jina la Yesu. Yes, yes, yes. Haleluya. Ni wakati wa kanisa kutawala kwenye mamlaka. Ni wakati wa kanisa la Bwana kutembea kwenye mamlaka. Niwaambie hivi, sasa hivi kuanzia mwezi wa 8, ninarudia, kuanzia mwezi wa 8, watu watakaoweza kutawala kwenye maisha haya ni watu wanaotawala kwenye mamlaka ya Mungu.
Amen.
Watu watakaokuwa wanamiliki vitu ni watu watakaokuwa wanatawala katika mamlaka ya Mungu. Maisha ya rohoni yatakuwa yanaendesha maisha ya mwilini 100%. Heri ya saka kaya gadaba. Nisaidie kunena kwa lugha. Shaka kaya gadaba. Risanda walakoya. Heri ya kaka kaya gadaba. Shaka gadaba. Kamata anga zako, kamata mipaka yako, kamata kanuni zako, kamata njia yako, kamata mafanikio yako. Resanda walakoya. Shaka gadaba. Heri ya saka takata. Tanzania.
Watanzania wanatawala, Watanzania wanamiliki, Watanzania wanafanikiwa, Watanzania wanastawi, Watanzania wanaongezeka, Watanzania wanapanuka. Yesu anaabudiwa Tanzania. Eliandara maseketeria, eliandara shaka. Mamlaka ya Yesu inachukua nafasi. Eliandara maseketeria, eliandara. Panga limekwisha kuwekwa kwenye shingo la adui zetu na watesi wetu, upanga umekwisha kuwekwa juu yao, muda sio mrefu damu zinamwagika. Aya kana makana maka eya satakatakata eya na baba. Mwezi wa nane, mwezi wa nane, fungua macho yako, fungua malango yako. Bwana wa utukufu anaingia kama alivyosema. Eya ndara maseketeria, tazama na kucha na mfumo na radi na ngurumo na tetemesho. Aya kana maka, ninatetemesha, ninaangamiza, ninaua, ninauisha, naachilia uhai, naachilia uzima, ninawapa uhai wale wanipendao, ninawakuza na kwa uruku wale niwapendao. Wakati wa Bwana umefika katika maisha yako, katika uchumi wako, katika ndoa yako, kwa watoto wako, kwa uzao wako, kwa uchumi wako, kwa familia yako. Eya sakata, eya sakata. Shaya gadabalada gadabalabia resandaramakona eya haya pana makoya zopalada empreketeya ensupaya dehade shaito preeneskapera antoria dabe shaya dohado zoparia deskepera kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Bwana aliniambia toka wiki iliyopita ya kwamba watakaoongoza, watakaotawala, watakaomiliki ni watu wanao rema sekete NSP shakita palada budaba osakaya kapapa risakete prekete enteria dabashkaba ayakita kwa sababu maisha yatakuwa yanaongozwa rohoni, uchumi utakuwa unaongozwa rohoni, mafanikio yatakuwa yanaongozwa kutokea rohoni. Kwa watu wenye uwezo wa kunena kwa lugha, kwa watu wanaoweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa watu wanaompenda Mungu, kwa watu wanaomcha Mungu, kwa watu wamchao Mungu. Biblia inasema kwamba wao wamchao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Haleluya! Wakati umefika, wakati umefika maisha yako kustawi. Nimesema, Biblia inasema hivi, katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Haleluya! Ni wakati huu, ni wakati huu, wakati wa Yesu kujidhihirisha ni wakati huu. Pwani lazima Yesu aabudiwe. Yesu atakuwa hitaji la wengi pwani. Maelfu ya watu watakusanyika na kuja kumtafuta Yesu pwani. Kwa jina la